Huku ikisalia miezi 8 kabla ya uchaguzi mkuu, utata unanukia, huku muungano wa upinzani CORD ukidai kuna njama fiche ya kushawishi matokeo ya kinyang'anyiro cha mwezi Agosti, tetesi zao zikiwa ni kusalia ofisini kwa makamishna wa IEBC wanaoondoka na kucheleweshwa kwa zoezi la kuwasaka makamishna wapya.
Sisi tunataka kutoa onyo kama CORD ya kwamba hatuwezi tena kukubali kurudishwa Misri. Hatutaki kurudi tena kwa barabara kwa maandamano, lakini tutashurutishwa ikiwa kama watazidi kufanya yale ambaye itawezesha wao tena kufanya mpango ya kuiba kura.
Jopo la uteuzi liko katika harakati za kuwafanyia mahojiano wale waliotuma maombi ya kusaka kazi ya kusimamia uchaguzi mkuu mwaka ujao. Mahojiano ya wale wanaowania kujaza pengo la Issack Hassan hata hayajaanza, lakini CORD imetoa makataa ya kuteuliwa kwa makamishna wapya.
Na tunataka hiyo tume mpya iundwe kabla ya tarehe 23 ya mwezi huu ili waweze kufanya kazi.
Kulingana na CORD, makamishna wanaoondoka wameshiriki pakubwa katika utoaji wa zabuni za ununuzi wa vifaa muhimu vya uchaguzi, ikiwemo karatasi za kupigia kura, mtambo wa kisasa wa kusajili na kuwatambua wapiga kura kielektroniki ambao pia utatumika kuwasilisha matokeo ya kura moja kwa moja kutoka vituo vya kupigia kura. Pia wanadai zoezi la kuikagua sajili ya wapiga kura limegubikwa na wingu la usiri.
The IEBC has carried out a random inspection of the register in an opaque manner, which has not dealt with the problem of purging the register and expunging the names of dead voters, multiple registrations, underage voters.
Hata hivyo, katika tume ya IEBC mambo ni kama kawaida. Hata leo makamishna wanaoondoka wamekuwa kwenye kikao mchana kutwa kujadili masuala ya maandalizi ya uchaguzi mkuu, huku afisa mkuu wa IEBC Ezra Chiloba akisisitiza majukumu ya makamishna na maafisa wa tume ni bayana.
Commissioners don't evaluate tenders, commissioners don't advertise tenders, the commissioners don't adjudicate tenders, commissioners don't sign contracts for tenders.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.